Kama hujawahi kufika Dar es Salaam, ukifika tu waambiwe wakulete Buguruni. Bwana, hapa ikifika jioni vinauzwa vitu kwenye upande huu wangu wa kushoto ambapo nimesimama hapa. Kunakuwa kuna kukukuku, kuna vitu vingi kibao. Wajasiriamali ni wengi sana, lakini pia vile vile upande huu wa kule waga kuna soko, kuna watu wengi sana ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Mimi niko hapa kwenye mataa ya Buguruni bwana, na hii ni On the Street kama kawaida. Kazi yetu sisi ni kukuleta wewe kitaani na kukufahamisha mitaa kibao. Kama ambavyo nimesema leo niko Buguruni na baadaye baadaye bwana nitakuwa na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na wamekuwa wakifanya vizuri tangu ambapo walitoka katika mashindano ya kusaka vipaji vya wanamuziki. Mimi ngoma yake ambayo naikubali sana inaitwa Bomba. Anaitwa Kayumba ambaye anatokea kwenye BSS, mashindano ya kusaka vipaji vya muziki. Tuko naye leo kwenye kitaa, kwenye Star wa Kitaa pale kati. Tutaweza kujibu maswali yote ambayo raia watamuuliza, lakini pia mimi naweza na maswali fulani vya kumuuliza. Lakini pia kwenye kali za kitaa, wanangu wote kutokea pande za Buguruni watapata nafasi ya kuchagua zile ngoma kali ambazo wao wanatamani kuzitazama kupitia On the Street. Kitaa kinasemaje? Hii ndo sehemu pendwa kabisa kupitia kipindi cha On the Street. Hapa tunakuwa tunachangamshana kidogo. Maswali fulani hivi. Baadaye baadaye nitakwambia ni swali gani la leo bwana. Kama kuna mtu atatoboa, mimi nitampatia vocha ya Tigo kwa sababu kitaa kinasemaje inaletwa kwenu na Tigo. Pale kati tunakuwa tuna Tigo. Kama una line ya Tigo fanya kama unaitafuta, alafu tuwe pamoja yani. Tuna chat, tuna peruse kupitia mitandao mbalimbali na vitu vingine kama hizo. Mimi naitwa Jackie Charles, nimevalishwa na Tukamai Bay pamoja na Irene Designs TZ. The man behind the camera anaitwa Juma Lux. Kama ambavyo nimekwambia niko kwenye mataa ya Buguruni, lakini nitakuwa nazunguka zunguka na kukuonesha baadhi ya sehemu, lakini pia kupiga story na washikaji na kupiga story na Kayumba kupitia Star wa Kitaa. Twenzetu tukazitazame zile kali za kitaa ambazo wanakuwa wamezichagua. Bwana, mimi nilikwambia ngoma yangu ambayo naikubali kutoka kwa Kayumba inaitwa Bomba. Kama Juma sipoipiga hii ngoma bwana, itakuwa yani amenikatili sana. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo mimi naikubali sana kutoka kwa Kayumba. Ni long time mimi sijaonana naye, lakini kupitia On the Street imeweza kutukutanisha na tumekutana kitaani. Tuko zetu pande za Buguruni kwa ajili ya kukutana na mashabiki zake. Toka jikubali ndugu yangu.
Asali muda mrefu hatujaonana.
Mikoa fulani kibao sana tumezunguka.
Kwa mikoa mingi sana.
Hivi unaizungumzaje kwanza EFM kutoa fursa kama ile ya wewe kukutana na mashabiki zako ambao labda hukutarajia kukutana nao, hasa wanafunzi?
Kwanza unajua sio kitu kidogo kwa sababu ile pale inatengeneza mashabiki wa kesho na kesho kutwa. Kwa sababu wale wanafunzi walikuwa wanaimba zile nyimbo zangu na nini, ni watu ambao mashabiki watakuja kesho na kesho kutwa kuja kunishabikia. So ni jambo kubwa, lakini pia EFM imetoa elimu kubwa sana kwa wanafunzi kwa sababu wanafunzi wengi sana sasa hivi tunapata taarifa wanapotea, wanashindwa kumaliza elimu zao. Ya, kwa nashukuru sana EFM kwa kuliona ile swala, yeah.
Bwana, kuna bro hapa anatusalimia bwana, ukute kamjua Kayumba inakuaje?
Kwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Umeona Kayumba?
Kayumba vipi?
Au ulikuwa hujamjua?
Nilikuwa sijamjua.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi kumbe ndo Kayumba. Nilikuwa sijamjua yani.
Kayumba yupi sasa?
Si msanii au ni Kayumba yupi?
Huyo huyo.
Sasa mimi Kayumba mimi na swali langu namuuliza, mwambie chapa kazi.
Una swali gani kwa Kayumba? Swali au umempa moyo?
Nimpe swali sio? Ni mimi nimempa moyo.
Bwana, baada ya kutoa swali kampa moyo, lakini ndo vile. Tsunami ndo ngoma mpya bwana ambao umetoka kuitazama pia kwenye kali za kitaa ambazo unakuwa unazitazama mwanzoni kabisa mwa On the Street. Hii Tsunami imekuwaje hii? Bongo Tsunami haijawahi kutokea ndugu yangu.
Tsunami je kutokea hapo ndo nimeileta sasa.
Umeileta Tsunami.
Ndo nimeileta Tsunami kwa
Hii Tsunami umeiletaje letaje Kayumba?
Tsunami ni ngoma fulani ukisikia ni ngoma kali ambayo nimemsifia mwanamke ambaye ana umbo zuri, mwenye tsunami.
Kipitida yule ndani. Ana vitu vyake mtandaoni.
Ya, kwa lazima watu enjoy nao, sio ngoma kali. Yeah.
Bwana, inakuwaje bro?
Fresh, mambo vipi?
Tunauza uza sogea kwa hapa kakaangu hivi bwana. Tunauza kuku, unajua hapa biashara ndio inaenda. Sogea kwa hivi, pita hivi, pita hivi.
Makuku huyo.
Wewe unakuta nani? Maana makuku ndo kama makuku hivi. Wewe unakuta nani? Najua mbele kutakuwa kuna makuku.
Mimi naitwa Kasimu.
Kasimu makuku.
Kasimu Makuku.
Kayumba huyu hapa ndugu yangu. Kayumba unamfahamu?
Hata simjui mwanangu mshikaji.
Bwana wewe, si msanii huyu.
Huyo.
Ufuatilie kabisa mziki.
Da, kusema kweli mwanangu simjui yani.
Alikuwa kwenye Bongo Star Search, Bongo Star Search unaijua? Alishawahi kushinda huyu.
Wewe mshikaji?
Eti.
Au mdogo?
Ah, sijawahi kumuona mwanangu kweli.
Kayumba unabidi ufanye kazi kubwa sana.
No.
Hujawahi kumuona?
Ah, sijawahi kumuona mwanangu, kweli yani.
Msanii, unajua ile nyimbo, hebu mwimbie ile mama kwanza.
Mama.
Mama muimbie labda ile kidogo atakuwa.
Unajua sio kila mtu atakuwa shabiki yako na sio kila mtu atakufuatilia.
Unajua mtu anaweza akawa anasikilizaga nyimbo lakini msanii hajamuona, si ndio eh? Hebu muimbie ile nyimbo ya mama kwanza.
Hebu tupige mistari miwili mwanangu.
Kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado, hata nichenge nyumba mithili ya Ikulu, kufikia upendo upo tayari udhalilike, huruma yako mama yangu.
We baba, wimbo hujawahi kusikia.
Na kama nakumbuka vile lakini.
Aya.
Ah, kama usijali basi tuko pamoja, tuko pamoja mwanangu, tuko pamoja.
Hivi anakumbuka lakini hajawahi kukuona yani.
Anakumbuka kama nakumbuka.
Hii inakuwaje kuwaje hii? Yaani mtu Tanzania nzima tumeshuhudia ushindi wako, lakini pia shows kibao umefanya, ngoma kali, alafu unakuta kuna sehemu tu Kayumba afahamiki. Ndio hicho ulichosema kwamba anaweza kawa sio shabiki yako.
Hiyo ni kawaida. No, hiyo ni kawaida kwa sababu mashabiki wapo design tofauti tofauti. Wapo wengine ambao wanafuatilia Bongo Flava, wapo wengine wafuatilia Bongo Flava, kuna watu wengine wanafuatilia gospel. Kwa mtu mwingine ukimuuliza anapenda mziki mmoja tu, anapenda labda taarabu tu, labda mwingine anapenda singeli tu.
Taarab.
Kwa kuna baadhi wengine wasanii wengine kwa wafuatilia. Yeah.
Okay. Pale tulikuwa tunazungumzia Tsunami bwana, yule Pipitida bwana, story zake ulikuwa unaziona.
Kawaida.
Kitu gani kimekufanya ukasema bwana huyu mtoto ndo Tsunami yenyewe aje kwenye video? Wewe ndo ulisema director au nani?
Ule mtoto mwenyewe kwanza ni Tsunami, wewe unamuonaje?
Kwa hiyo umepita.
Unajua kupita, unajua kupita, unajua kupita na kama njia sio haifai, sisi tunaishi.
Kupita yani kufanya kazi. Kwa hiyo unaishi kwa Pipitida. Oya, Kayumba.
Sisi tunaishi.
Kweli? Kwa sasa hivi unaishi kwa Pipi?
Sisi tunaishi. Tunaishi, tupo pamoja mwanangu. Sana.
Ni upo kwenye mahusiano na Pipitida?
Tunaishi.
On the street hapa hii jamani. Hey, Kayumba huyu hapa. Unamwona Kayumba. Bwana inakuaje?
Full.
Wakata vitunguu sisi tukikata tunalia machozi.
Hivi vya kishine hivi.
Ushazoea.
Ah, sijazoea.
Vya Kichina vitoi machozi.
Vya kichina hivi.
Bana ndugu yangu hii ndo Buguruni bwana hii. Hapa nyaya zinapita yani fresh kama uko vizuri.
Kama kawa mwanangu. Fresh.
Niko na Kayumba bwana, nimepita naye maeneo ya Buguruni.
Muona mwanangu namkubali sana.
Una swali gani kwa Kayumba?
Ah, Kayumba mimi namkubali, nampiga support tu mwanangu.
Ngoma gani ya Kayumba ambao unaikubali?
Naielewa ila aloimba Dalina.
Tukumbushe kidogo.
Umeniweza.
Hebu imba kidogo.
Pia mimi kwa sababu hawa sisi tumeumbwa kuwaimbia hawa, sio wao kutuimbia sisi.
Hebu bwana, hebu awambie. Shabiki yani.
Si unajua?
Hebu tupe kidogo. Kayumba bwana leo anatoa show bure.
Tulivuka viunzi pamoja kwa kushikana mikono, ukawa pande wangu mwili moja, hatukusha kwenye midomo. Oh, unajua kunichombeza hodara.
Aya. Unamwimbiaga baby. Akacheka mwenyewe hadi anaona aibu. Kayumba, ngoma zako hizo za mapenzi mapenzi hizo unakuwaga unakosha sana wadada, unajua.
Yeah, alhamdulillah.
Unakuwaga yani ukiwa unaandika una target yani kwamba sisi ndo tuimbe yani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, mziki wangu tu watu wanaupenda, wanasupport, wanapenda ninachokifanya. So wanawake tu, hata wazee, watu wazima, washikaji, watafutaji wanapenda mziki wangu.
Mambo
Safi.
wema. Nimekuingilia ndugu yangu.
Kwa kweli.
Pole.
Asante.
Kujiandaa. Lakini ndo hivyo, ndo Tanzania yetu hii, lazima tusalimiane au vipi?
Mm. Mm.
Niko na Kayumba bwana hapa. Unamfahamu Kayumba?
Eh?
Unamfahamu?
Yeah, namjua.
Msanii huyo. Una swali gani kwake leo nimekuletea hapa kwenye maeneo yako ya biashara Buguruni?
Ah, nyimbo unatoa lini?
Lolote tu.
Maana hamna mpya.
Nyimbo anatoa lini? Maana muda mrefu, ina maana
Yeah, huyu atakuwa hajapata bado Tsunami.
yaipata hiyo sasa ndio umpe taarifa.
Sasa nimeachia nyimbo mpya inaitwa Tsunami, ipo YouTube, nimeachia pia na video, so unaweza sasa hivi baada ya kuongea mimi na wewe hapo, ukaingia YouTube ukaangalia, inaitwa Tsunami. Ni nyimbo kali sana. Na nyimbo nzuri.
Jibu umelipata.
Sawa.
Kirudi nyumbani nyinyi utasikiliza pale na baba.
Haina nao.
Au vipi?
Haya haya.
Inakuaje?
Kwa fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Una swali gani kwa Kayumba ndugu yangu?
Ah, mwamba huyu anaweza.
Najua. Au kwa sababu ndo uko naye hapa unamwambia hivyo?
Anajua sana.
Hamna, nafuatilia sana nyimbo zake.
Fuatilia nyimbo zake.
Ya.
Nyimbo gani ya Kayumba unaikubali?
Nyimbo naikubali sana ile na wasiwasi. Nyimbo moja.
Wasio. Neno nakupenda sana nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa. Bwana, nyimbo nyingi sana.
Kayumba nyimbo zote za mapenzi ndo watu wanazipenda. Watu wanaumizwa na mapenzi, watu wanapenda mapenzi. Yaani jamani, kuna watu bila mahusiano yani wao na Kayumba ndo anayewaweza. Eh bana bro, kwema?
Wema.
Shwari? Kayumba nakusalimia ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu? Baridi au eh?
Muda mrefu hamjaonana.
Eh.
Una swali gani kwa Kayumba ndugu yangu?
Mi swali sina, ila nampongeza tu kutokana na nyimbo zake nini ile I say for you mama, tunajua zile kwa mama zetu za time moja tukisikiliza nini tuna enjoy, tunajua. Maana wengine mama zetu wameshafariki lakini ndio hivyo. Tunajua. Kwa hiyo mimi sina swali kubwa ya kumuuliza yani. Eti tu kupambana, sisi wenyewe ndo tunapambana kama hivyo, tupo road hapa. Fresh.
Nakubali sana, pole sana.
Fresh.
Brother Bigi, kwema?
Oa mambo.
Nyimbo ya mama kidogo.
Au hebu muimbie hata kidogo.
Nyimbo ya mama.
Naweza nikakwambia sema sasa hivi, yani nipo kwenye harakati.
Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu.
Hii hata mikono yako wala sio poa yani hata moja yani.
Kula tatu. Brother Bigi, kama kaa geuka kwa hivi bwana.
Mambo nimegeuka.
Vizuri.
Ya.
Uko poa?
Kama
Brother Bigi, hapa jioni jioni unauza nini?
hapa na machoma nini?
Nyama choma ndo zinakufanya unakuwa hivi.
Kama kawaida. Lazima uwe mfano.
Niko na Kayumba bwana hapa. Una swali gani kwa?
Mwanangu sana wewe. Ewe mimi sina swali ila kitu kimoja tu.
Kubali.
Namkubali sana kwa sababu ni msanii ambaye hana skendo. Kuna watu wanaishi kwa kiki. Kiki sio kila kitu. Fanya kazi, tukubali kazi kama kawaida. Kwa hiyo mwanangu hana kiki yani kiufupi.
Hicho ndo unachokipenda kutoka.
Kafumaniwa guest, sijasikia ile kachukua mtoto wa mtu kamtorosha mtoto wa mtu yani ile sana tu.
Au anavifanya kimya kimya huyu.
Ndo respect tunayoitaka sisi. Fanya tusijue.
Yaani afanye acha bwana.
Sisi tusijue.
Mashabiki bwana. Eti fanya si tusijue. Ushawahi kufumaniwa Kayumba?
Ya, kufumania vitu vitatokea katika maisha hivyo. Alafu mimi ni kijana, alafu damu inachangamka.
Ushawahi?
Vitu kama hivyo vinatokea.
Ilikuwaje?
La, si unajua.
Ilikuwaje? Tupe story hata kidogo, ilikuwaje? Yani ilikuwa miaka ipi?
Yalikuwa mambo ya simu lakini.
Okay.
Yalikuwa ni mambo ya simu. Yaani nilikuwa na mpenzi wangu sasa lakini sikumweka public.
Okay.
Yeah, kwa hiyo aliona message, yani ni kati ya hao ambao nilozaa nao.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Only. Wote mama tofauti.
Kila mtu na mamake.
Ikawaje? Oya, mnamwona mdogo mdogo, mambo yake makubwa.
So baada ya kuona hizo message kutokea mtiti fulani hivi mpaka nikashindwa kulala nyumbani na vitu kama hivyo, ya nikasepa.
Ondoka. Mimi leo Kayumba kanipa mpya exclusive watoto wanne. Unapata nyayo za kakako Mbosso.
Bwana, mimi napenda sana pweza jamani.
Hebu tupite basi hapa kwa Faza hapa kidogo, labda atuambie pia faida za pweza bwana.
Mimi napenda sana pweza.
Mzee wangu kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Naona ndo mida yetu hii bwana ya kudambua.
Ndio
Hivi pweza ina faida gani? Wanaume wengi bwana ikiwa anarudi lazima wapige hizi.
buku mbili hapa. Sio mkia moja. Mkia moja buku mbili. Miwili au sio? Hamna noma.
Tupe faida zake kwanza hii.
Hii bwana inachangamua damu, damu inakuwa inaenda vizuri.
Yaani inachangamshaje?
Changamsha damu yani.
Kwenye nini?
Inazibua zibua mirija ya damu, mirija ya damu inakuwa ina function vizuri.
Ikifika jioni ndo wanapita.
Si baridi baridi likali.
Wakati anatukatia katia tuko na mmetoka shule. Shwari?
Safi.
Uko poa?
Kama cha sita.
Kidato cha ngapi? Shule gani?
Temeke.
Wote Temeke, si ndio? Wewe unaitwa nani na wewe unaitwa nani?
Naitwa Junior.
Naitwa Masi.
Masi. Umeona Kayumba ukasema wewe mwanangu inakuaje?
Yeah, sure.
Unamkubali.
Nimemkubali.
Sogeni basi kwa hapa hivi. Kayumba bwana anatupa ofa. Sogea sogea bwana, usiogope. Kidato cha sita nyinyi mshakuwa watu wazima bwana. Mnaelewa hivi vitu. Una swali gani kwa Kayumba? Una swali gani kwa Kayumba umekutana naye leo Buguruni hapa?
Mimi hapa. Mimi binafsi mpaka sasa hivi ngoma yake ninayojua naikumbuka ni ngoma gani ile? Ngoma ya alitolea location lokoloko ile, sijui inaitwaje kaka Kayumba? Ya, Bestena ndio naikumbuka sasa, mbona ni kitambo mpaka sasa hivi haja.
Ndio unaikubali. Kipindi hicho.
Utakuwa unasoma ndo maana yani Kayumba anakwambia toka basi tena mpaka leo.
Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Juzi tu tumeachia ngoma mpya inaitwa Tsunami. Kwa unaweza sasa hivi ukatoka ukaenda YouTube ukaisikiliza Tsunami. Yeah, chukua.
Kwa pweza kwanza hapo mdogo wangu Masi hapo. Ah, anafagilia kacholi. Ehe, na wewe una swali gani kwa Kayumba?
Ah, blaza endelee tu kuachia ngoma maana tunamfuatilia kinoma. Tukasema da, mbona kapoa kumbe.
Ndio kajibu sasa hapo, kaachia ngoma mpya.
Labda ubize na nini na shule nini sasa.
Sasa umerudi, ukirudi nyumbani muda huu unaambia bwana nimekutana na Kayumba, hebu tutafuteni hii ngoma au vipi? Huko tunapiga piga pweza bwana. Hii pweza bwana inabidi ae Juma bwana. Mimi bwana hivi hadi wanawake hii inatusaidia hii.
Wote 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 wote.
Maana kashangaa nimefika nyumbani nahangaika.
Samaki mbona unaogopa? Huyu ni samaki tu wa kawaida. Usiogope.
Maana naona yani kwenye sehemu kama hizi ni wanaume ndo wanasimamaga sana. Yaani wanawake wanakuta wachache sana.
Wanawake pia wapo.
Wapo.
Wanapiga tu kama kawaida.
Ah, hebu kwanza mimi nijaribu. Unajua vitu vingine hivi. Kayumba bwana ananitafutia balaa mimi leo. Hii ndo maana watoto wako wanne. Shangaa mpaka nikija kukutana naye wamefika 8. Kwa nini watoto wanne mama tofauti? Ni kwamba wao ndo walikuwa wanazingua au wewe ndo ulikuwa unazingua?
Yaani ile hilo swali lilitokea tu. Lilitokea tu kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na mipango ya kipindi hiko kuzaa. So ilitokea tu, nilikuwa na mahusiano na mtu fulani akapata ujauzito, kaja mahusiano na mtu mwingine akapata ujauzito. So mimi ni mwanaume, siwezi nikakaa pasipokuwa na mahusiano. Japo kama mahusiano yangu mengine siyaongee kwenye mitandao, lakini mimi ni mwanaume. Yeah.
Kayumba ni mwanaume na anajivunia wanaume wake. Hebu tupite kwa wauza chapati ndugu zetu hapa, inakuwaje? Ogopa sana mwanaume anapika chapati.
Ah, hatari.
Hatari. Alafu inachambuka fulani hivi.
Mwanangu.
Una swali gani kwa Kayumba? Niko naye bwana hapa mitaa ya Buguruni.
Ah, sio swali ila mimi nasubiri ngoma, ngoma, ngoma.
Imetoka inaitwa Tsunami ndugu yangu, ingia hapo YouTube hapo andika Kayumba. Hebu ingia hapo. Au vipi? Au bando? Tutarudi. Ehe, una kitu gani kumwambia Kayumba?
Da, mimi nakubali mwanangu.
Hicho.
Najua sana.
Chapati shilingi ngapi?
500 mwana.
500. Inachambuka hiyo.
Sana.
Oh, ogopa mwanaume anapika chapati, unajua kupika?
Ogopa sana. Mimi na vitu vidogo vidogo.
Kama ni mayai, chai.
Haya vitu vidogo vidogo ambavyo havisumbui. Kama maharage, ubwabwa.
Au baba usumbui huo.
Hausumbui sana.
Maji tu, mchele.
Bwana maji, mchele, mafuta yako, unauacha unatokota tokota kidogo, ukipandisha na moto juu umemaliza.
Ah, upishi wa Kayumba si utaki. Bana inakuwaje?
Sawa.
Kama kakula tano hii hapa. Mbona uko serious sana ndugu yangu?
Ah, kawaida tu.
Ndio ulivyo yani, hii ndio sura yako yani.
Hii ndio sura yangu.
Hapo hujacheka.
Ah, bado sijatabasamu.
Hebu tabasamu nikone.
Tayari nimeshatabasamu.
Angalia pale kamera, tabasamu.
Ah, tabasamu kwa
Fanya yani hapo wanakuangalia watu wote, unajua kuna warembo.
yaani kama kuna tabasamu kwanza kivipi kwanza? Maana ziko aina mbili.
Yaani si unatabasamu tu yani kama ehe, ya kwanza.
Kuna tabasamu kama mbwa wawili, tabasamu kwa peke yako.
Hebu ya peke yako.
Peke yangu mimi ndio hii hapa.
Ya wawili mimi na wewe.
Imeshaisha hapo. Enda nyingine hapo.
Kayumba huyo hapa. Una swali gani kwa Kayumba bwana?
Ah, ndani ya swali jingine.
Ehe.
Ila namtakia tu maisha mema.
Au vipi? Unamfuatilia lakini.
Kama kawaida yake.
Una nyimbo gani hapo kwenye simu yako ya Kayumba?
Simu zangu ninazo ila sio simu na simu kubwa ninazo nyingi.
Okay. Moja hapo.
Ah, hata sema kama nianze tena nianze kunanili ni vigumu.
Yaani hata ambao unaikumbuka kumbuka hivi.
Ah, zipo ila nasema ndo sijazikumbuka sana kivile.
Wewe ndo maana ucheki wewe.
Yaani zipo kila
Ndio maana acheki. Bana, Kayumba, since BSS mpaka leo hii umeweza kumaintain. Tunawaona watu ambao wametoka kwenye BSS mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, wameweza kukaa kwenye game. Huko wewe, kuna Fina na baadhi, kuna Frida Amani, tunawaona wako pale. Kuna wengine walishindwa, lakini nyinyi baadhi tuna ambao tunawaona mmeweza kumaintain kwenye hii game. Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kustick kuona kwamba bwana kule nilitoka lakini mimi kipaji changu kipo ndio maana bado naendelea?
Mimi kwanza napenda sana mziki. Yeah, kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Mimi napenda sana mziki na naupenda zaidi na naufanya kwa sababu ni kitu ambacho nimekichagua. So BSS nilipita kama katika njia yangu ya kutafuta mafanikio.
Bana, inakuwaje?
Fresh.
Hivi mtu wa serikali anaweza akasema pale na kula vichwa?
Anawezekana, unaweza serikalini na banabanwa.
Inawezekana eh?
Ah, yani sehemu ya kula ni pale.
Eh.
Bwana tuko na Kayumba huyo hapa.
Ndio.
Una swali gani kwa mwamba?
Ah, nyimbo zake nazikubali kwanza, hapa na nyimbo kama 100 hivi.
Hebu tuoneshe, hebu kama una search hivi inakuwaje? Wakati huo una search.
Nimesahau simu.
Shwari.
Ni shwari.
Uko poa?
Niko
Sisi wa Tanzania bwana tukikutana kama hivi lazima tusalimiane, au unasemaje?
ni kweli.
Amani imetawala.
Amani imetawala.
Sisi hatunaga yale mambo ya kujificha ficha, si ndio?
Tupo pamoja.
Una kitu gani cha kumuuliza Kayumba? Haina shida.
Bana, huyu mshikaji mimi sina cha kumuuliza isipokuwa mimi namkubali na kazi zake naziona. Ila sema kitu cha kumuuliza sina.
Hauna kitu cha kumuuliza, hilo unamkubali.
Sina kitu cha kumuuliza. Yupo vizuri jamaa, anatuwakilisha.
Ati. Toe bwana usemi.
Anaimba.
Hii ndio fursa. Usiwe kama mtu wa serikalini bwana.
Sawa sawa. Mimi naimba kweli kama alivyosema brother Juma hapa, sisi tunafahamiana. Mimi naimba muziki wa singeli.
Okay.
Ya, kwa hapa Buguruni najulikana kama Baidi Bonge la Baba. Vile vile najishughulisha na masuala ya kibiashara biashara.
Hebu tupe moja hivi, tupe moja hivi Kayumba huenda akaona hapa bwana mimi naweza nikaika verse. Tupe moja hapo ya kubaruza.
Ujanja kambale tope, maji ya baharini na mzuru michanga. We kumbe sungura tope, usiku vimini unazurura kudanga.
Bwana huyu bwana, hebu nipe namba yako bwana.
Anajua huyu. Huyu anajua huyu.
Wewe nipe tu namba yako.
Ah bwana wasanii bwana wanajuana bwana.
Mimi nitakucheki ndugu yangu.
Wasanii wanajuana. Yaani mtu akisikia tu anajua kabisa kwamba huyu ana kitu. Kwa hiyo hapa kuna vitu fulani anabidi aongeze au hivyo hivyo tulivyo tuko sawa. Huko tunaenda.
Ah, anafanya vizuri, ana vocal nzuri. Yeah, ni vitu kidogo tu. Nafikiri labda uandishi tu na vitu kama hivyo kuendelea basi.
Mzee wangu, kwema?
Ngoma kali.
Tuko vizuri? Au na wewe nani?
Mama yule bana kusalimia yule.
Yuko wapi mama? Mama, au na wewe wa government? Ah bwana Buguruni bwana. Hivi ndio vitu ambavyo tunakutana navyo kitani bwana. Bro, inakuaje?
Wa fresh man.
Uko poa?
Yeah.
Vizuri kabisa.
Shega.
Tanzania nchi ya amani au vipi?
Yeah.
Lazima tukikutana tusalimiane.
Au sio?
Kayumba huyu hapa, unamjua?
Shamsoma mwanetu.
Sogea kwa, geuka kwa hivi sasa. Mwanae huyu hapa.
Shamsoma huyu.
Ngoma zake unazisikiaga au sio?
Sijawahi kupinga hata moja.
Ipi ambayo yaani ukikaga unasema da Kayumba hapa kaimba.
Yeah. Ah, zote kali, hana mbovu hata moja.
Una swali gani la kumuuliza?
Ah, labda nimwambia aongeze bidii tu.
Anachofanya kiko sawa.
Yeah. Yaani juhudi alionao aongeze mara mbili ya. Yeah.
Mashabiki mpo wa kumsupport.
Kitani tumejaa.
Mashabiki wamejaa ndugu yangu anakusupport. Hii au Buguruni ndo kwenu?
Asante sana bwana. Bwana hamna.
Watu wote yani Buguruni.
Bwana nikionaga hivi nakumbuka Manzese. Unajua mimi nimekaa mazingira ya hivi pale Manzese nimeuza Manzese pale Bakhresa nimeuza sana viatu pale.
Sasa darajani. Miaka gani?
Ah, hiyo baada ya kumaliza shule.
Kabla ya BSS sasa.
Kabla BCS huko.
Ulikuwa unauza viatu pale.
Yeah, pale Manzese kwa nikionaga hivi da nakumbuka Manzese darajani.
Maisha yalikuwa vipi mpaka Kayumba baada ya kumaliza shule akaanza kuuza viatu? Wazazi wote wawili unao.
Yeah, wazazi wote mimi wawili nao. Ila mimi baba yangu ni mtu ambaye hataki kumuona mtu anakaa tu pasipo kujishughulisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo baada ya kumaliza shule darasa la saba nilifaulu, ila sasa mambo kidogo ya nyumbani, mambo kidogo yakawa kitofauti.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa mzee wangu mimi hakupenda kuniona nikaa nyumbani. Akaniambia bwana wewe nenda Manzese sababu kuna baba zangu wadogo pale.
Akakupa mtaji. Okay.
Ya, wajomba zangu wakaniambia nenda pale Manzese utapata tu njia kwanza.
Okay.
Yeah.
Ulifaulu, ukupata nafasi ya kuendelea. Sasa hivi mziki unalipa. Walau alhamdulillah tunasema maisha yanakuwa yanaenda. Una mpango wote wa kurudi shule?
Mpango wa kurudi shule ninao, lakini labda shule ya nyumbani ya nini ya kujifunza English course. Nimetamani kujifunza hicho, lakini kitu chengine cha kujifunza kwenye shule mimi nafikiri sikioni, kwa sababu mziki wangu unanitosheleza kufanya na ndo kitu ambacho nakipenda na ndo kitu ambacho naweza kukifanya mpaka kufa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo shule hii ya kawaida hapana, wewe English course ndio kitu ambacho unakihitaji.
Hicho tu.
Bana, hii ni On the Streets, mimi naitwa Jackie Charles, niko na Kayumba. Cha mwisho bwana cha kuambia watazamaji ama mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia On the Street.
Kwanza napenda kushukuru EFM kwa support. Tumechagua goma jipya kabisa linaitwa Tsunami na lipo YouTube, lakini pia unaweza ukarequest hapa EFM, ETV ukalipata. So enjoy good music Tsunami, na kuna magoma mengine mengi yanakuja. So one love.
Bana Kayumba huyo hapo, hii ni On the Street Star wa kitaa. Tumepita zetu mitaa ya Buguruni. Challenges ni nyingi sana, ndio maana tunakwambia tukutane kitaani, mtaani kuna mambo mengi sana. Kuna msemo mmoja unasema hivi, Ukipita Dodoma pale ukimuuliza kila mtu anakuambia mimi nakaa nyuma ya kwa waziri mkuu. Yaani kuna sehemu kule Dodoma panaitwa kwa waziri mkuu. Kwa hiyo Dodoma kule bwana kila mtu anakaa karibu na kwa waziri mkuu. Sasa ndo tumekutana na mambo huku maeneo ya Buguruni. Mimi naitwa Jackie Charles, Kitaa Kinasemaje ndio kitu kinafuata.
Kitaa Kinasemaje inaletwa kwako na Tigo.
Mtandao ulioboreshwa wa Tigo unasukuma mioyo ya Watanzania zaidi ya milioni 20 kupambania ndoto zao. 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania inawawezesha kufanya vyote vya msingi na vinavyokoleza maisha. Penzi la Maria na Daudi limeanzia na SMS ya tuma location, limeendelea kunawiri mtandaoni na hatimaye penzi limezaa biashara ya kisasa. Hawa na Daniel walianza enzi za kata kata wewe na wanaendelea kutumia mtandao wa Tigo kufikia malengo yao. Ama kweli Tigo mwendo ni sako kwa bako kwenye mtandao ulioboreshwa kukuwezesha kuishi maisha ya kidijitali kwenye 5G yenye kasi zaidi na 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania. Endelea kufaidi chaguo kubwa la huduma na bidhaa bora kutoka Tigo.
Kama hautumii mtandao wa Tigo basi wewe unaweza ukawa sio mshikaji wangu. Washikaji zangu wote mimi wanatumia Tigo kwa sababu Tigo ndio mtandao ambao umeenea zaidi nchini Tanzania, lakini pia ndio mtandao ambao una vitu vingi ambavyo wewe unakuwa unavihitaji. Sasa hivi tuko na kampeni yetu mpya kabisa, Sako kwa Bako. Hiyo ni kampeni mpya kutokea Tigo pale, lakini pia Tigo bwana, ukinunua kifurushi wanakupa MB 500 bure ambazo wewe unaweza kuwasiliana na washikaji, ndugu jamaa na marafiki kupitia WhatsApp pale. Kama umeishiwa dakika, umeishiwa message, basi unaweza ukawacheck kupitia WhatsApp pale na vitu vyako vikawa vinaenda, si ndio? Tafuta line yako ya Tigo leo hii ili vitu vyako viweze kwenda fresh. Hii ni Kitaa Kinasemaje, kama kawaida inaletwa kwako na Tigo. Hii ni On the Street, tunakwambia tukutane kitaani na tumekutana. Oya, toka jana hiyo. Hey, tukutane kitaani. Tuko zetu Buguruni kama kawaida. Bwana, mimi leo swali langu ni dogo tu. Kwa Kiswahili, ukitaka kumuuliza baba wewe ni mtoto wangapi, unamwambia baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Je, kwa Kiingereza tunaiwekaje? Acha tukasikie majibu ya Waswahili. Mimi nataka nipande juu kule darajani, twenzetu.
Ah, yani, sawa sawa, namuuliza yani father, yani father,
Father,
yani nizimie mic hapo tuongee.
ngoja plaza.
Father, you are me, your children of changamoto.
Ulikuwa unaelekea bana, yaani acha uoga, anza upya. Hivyo hivyo.
Father, you me, children au child, sijui kusema where you
Imekwama hiyo.
nimekwama kwa kweli.
Oh, umesoma bwana tena kitambo. Hiyo tunaiwekaje hiyo?
Mwanangu, hiyo imeweka vibaya.
Ah, unaniangusha mzee.
Hiyo imeweka vibaya.
Tunamuulizaje? Watu tumefeli. Mimi nilikuwa na 10,000 hapa.
Kufeli hatujafeli.
Mimi nilikuwa na 10,000 wadogo zangu.
Hapo unasemaje father? What?
10,000 hii hapa Juma, hii hapa hii. Tena 20,000 wote wawili hapa.
Hapo jinsi ya kuiweka sasa. Ila maneno yapo.
Hembu yapo yaunganisha sasa.
Father.
Oya, kuna 20,000 hapa, mnaenda kugawana 10,000 10. Kuna miogo ya mama fulani pale Dar es Salaam sekondari pale kuna chips kesho hiyo. Father baba anaangalia, unajua kipindi hapa anaona ada yangu hiyo.
Unaweza ukaweka what position am I, yani.
Kitaa Kinasemaje imeletwa kwako na Tigo.
Raha ya sako kwa bako kutoka Tigo ni kufurahia WhatsApp bila kwikwi.
Huu mzigo ukinipita, sijui nitafikiaje hesabu za mwezi huu. Ah,
Shoga, mbona huyu anaiba biashara yako?
nitakupigia shoga yangu, nitakupigia. Yes! Ana akili kama zangu mwanangu. Oh.
Baba mdogo kalazwa, kapigwa teke la mbavu na ndama.
He. Hapana.
Piga nyota 147 nyota 00 reli au tumia Tigo Pesa au Tigo Rusha kununua kifurushi na ufaidi bonus ya WhatsApp kwenye mtandao wa 5G yenye kasi na 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania.
Bwana, wakati naanza nilikuwa kule chini kabisa kwenye mataa, lakini nikasema hapana, sikufunga hivi hivi, lazima nije nipande ile daraja. Mimi nikwambie tu siri moja, hii ndo mara yangu ya kwanza mimi kupanda hili daraja la Buguruni. Mara zote nimekuwa nikipita chini, yani nikionaga watu wamejaa huku, yani naonaga kuna nini pale, tunatakiwa tupite, lakini unakutaga watu wamesimama, watu wanapiga picha na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wapiga picha wengi hapa. Kabla sijafunga lazima tupige nao story kidogo, kwa sababu tunakwambia tukutane kitaani, lazima ujue historia ya hii daraja, kwa nini watu wanapiga picha hapa na vitu vingine kama hivyo. Mzee wangu namuona hapa. Juma, unaiona kamera ya mzee hapa? Hii kamera gani?
Hii ni DF300.
Hii ulinunua shilingi ngapi, mwaka gani? Inaonekana ya zamani.
Hii ya zamani ina miaka 4 sasa hivi.
Ina miaka mingapi hivi? 4. Lakini hii imetoka mikononi kwa mtu.
Imetoka mkononi kwa mtu mtumba we.
Au sio? Wewe unakuita mzee nani hapa kwenye kupiga piga picha au mpiga picha gani hapa?
Mimi najulikana kwa jina la Ali Adamu Makuti.
Ali Adamu Makuti.
Makuti.
Kazi yako ndio hii.
Kazi yangu ndio za picha tu.
Yaani ukitoka nyumbani asubuhi unakuja zako hapa darajani unatega yani.
Kama kawaida ndo.
Hii kazi una muda nayo gani?
Hii kazi na muda mrefu toka 90 na ngapi, toka 94 ndo nimejiunga na mambo ya picha.
Wacha bwana. Lakini hapa darajani umeanza muda gani?
Kwa hapa darajani. Hapa darajani na miaka kama 4.
4. Watu wanaopiga picha hapa ni watu wa namna gani? Na unawahamasisha vipi watu? Unawaconvince vipi watu wapige picha?
Yani kwa kawaida, yani mtu tunamwangalia jinsi alivyo tu basi, tukimuona tu tunamuona hata pengine tunahisia tu yani.
Mnaangalia nini? Mnaangalia nini? Yaani kwa nini useme ukimuona tu
Yani tunaangalia tu jinsi anavyotembea, jinsi alivyo, unajua ana uhitaji wa picha. Kwa hiyo
unajua kabisa huyu akuja huyu?
sio wakuja.
Ah, ndio. Mbona mimi hujaniambia sasa yeye nimepita hapo hujaniambia nipige picha?
Tunaangalia huyu ana uhitaji wa picha, huyu anakuwa uhitaji wa picha.
Unajuaje kama anahitaji? Sasa hivi kuna smartphone bana.
Pamoja na smartphone kuna wengine wanahitaji picha za kawaida. Kwa hiyo yani
Nyewe mna vitu vyenu mkiangalia mnasema yule picha lazima.
ana uhitaji wa picha. Kwa hiyo tukienda tukiongea naye, anahitaji kweli anakubali, mwingine anasema mimi siko tayari, anaondoka.
Wakuja bwana ni watu ambao labda wametoka mikoani, msije mkaninukuu vibaya. Watu wametoka mikoani hawajawahi kuona daraja, si ndio? Wanakuja hapa wanataka kupiga picha, si ndio hivyo? Kwa siku unaweza ukapata hata watu wangapi?
Siku hizi biashara zishakuwa ngumu. Kwa siku unaweza kupata watu 4, 5, lakini zishakuwa ngumu tofauti na mwanzo.
Picha moja inakuwa ni shilingi ngapi? Na picha nikipiga naipata hapa hapa.
Wastani wa picha unapata ndani ya dakika 10, 12 unakuwa ushaipata, unapata hapa hapa picha.
Shilingi ngapi?
Picha moja ni shilingi 1000 kwa hapa tunafanya.
Picha moja shilingi. Kwa unaweza ukaondoka hapo kwa siku unaweza ukaona 10,000 yako, 15,000.
Kawaida siku zingine ukapata 10,000, 15,000, siku ukakosa, ni mambo ya kawaida ya biashara. Siku ukakosa kaondoka na 2,000, haina shida.
Mr. Nani niambie, Mr. Adamu eh?
Makuti Ali Adamu Makuti.
Makuti. E bana, mbele cha Jackie Charles ni on the street, nilikwambia lazima nipige story na bro wangu hapa Adamu Makuti. Huyu ni mmoja kati ya wapiga picha ambao wanapatikana hapa kwenye daraja la Buguruni. Ukifika hapa bwana, fanya kumuulizia bwana Adamu Makuti akupige picha kali kabisa kutokea hapa darajani Buguruni. Hii ni on the street, tulikuwa na Kayumba, lakini pia kitaa kinasemaje, umeyasikia majibu. Pia kuniandikia kupitia Instagram at Jackie Charles, lakini pia EFM Tanzania, TVE Tanzania. Mimi navalishwa na Tikomai Bay pamoja na Irene Designs TZ, the man behind the camera anaitwa Juma Lux, kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni kupitia TVE, lakini pia vile vile kwenye YouTube account yetu pale vipindi vyote vya On the Street unavipata kupitia EFM Tanzania. Nenda pale ka subscribe, nenda ka comment, nenda ukashare, yani share zile video zote ambazo wewe utakuwa unakutana nazo pale, ili tuwe na familia kubwa kabisa ya Waswahili. Wewe ni familia, respect till next time. Eh bana, bye bye. Mimi niko darajani huko.